La amani. Tumai siku mbili tatu zilizotupatia habari hiyo. Katika habari za kimataifa, mshambuliaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo amemshinda mpinzani wake wa karibu Lionel Messi na kutwaa kwa mara ya nne tuzo ya mchezaji bora ya Ballon d'Or inayotolewa na jarida la France Football. Ronaldo mwenye miaka 31 ameshinda tuzo hiyo mara nne akiwa nyuma ya Messi aliyetoa tuzo hiyo mara tano na mchezaji wa Atletico Madrid Antoine Griezmann alikuwa watatu. Mreno huyo aliisaidia Real Madrid kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu uliopita na akaiongoza Ureno kutoa taji la Ulaya kwenye michuano ya Euro 2016 iliyofanyika nchini Ufaransa. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo, Ronaldo alisema hakuwa na uhakika kama anaweza kushinda tuzo hiyo ya Ballon d'Or kwa mara nne. Pia akawashukuru wachezaji wenzie kwenye timu yake ya Real Madrid na timu ya taifa ya Ureno pamoja na watu wote waliochangia yeye kuchukua tuzo hiyo kwa mara ya kwanza. Ronaldo alichukua tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2008 wakati akiwa Manchester United na akachukua tena kwenye miaka ya 2014, 2015 na mwaka huu wa 2016. Barani Afrika, mshambuliaji wa timu ya Leicester City na timu ya taifa ya Algeria Riyad Mahrez ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika inayotolewa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Mashabiki toka duniani kote walimpigia kura kumchagua Mahrez mbele ya wapinzani wake Pierre-Emerick Aubameyang, Andre Ayew, Sadio Mane na Yaya Toure. Baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo, mchezaji huyo kutoka kaskazini mwa Afrika alisema tuzo hiyo ina maana mno kwake na ni kwake yeye na kwa wachezaji wote barani Afrika, hivyo anafurahi sana na anajivunia kutoa tuzo hiyo. Riyad Mahrez amewashukuru mashabiki wa soka wa nyumbani kwao nchini Algeria na kuwatunuku tuzo hiyo ya mchezaji bora wa Afrika inayotolewa na BBC pamoja na familia yake. Tuzo hiyo ni ya pili kwa Mahrez kwa mwaka huu, ambapo katikati ya mwaka huu alishinda tuzo ya mchezaji bora wa kulipwa kwenye ligi kuu ya England, pia akatoa taji la ubingwa wa England na timu yake ya Leicester City chini ya Claudio Ranieri. Hadi hapo unafikia tamati katika habari za michezo Jumanne ya leo. Lakini unasema
Inabidi uimbe ule ushairi wako.
ile mke kuolea mbali
Mke kuolea mbali si kinga ya matatizo.
ya matatizo kweli, inabidi tujifunze kuimba, unajua.